Alafu
Hawezi kubali.
hii story ya nini wa Somali na Wakamba wale wa Kikuyu unasema
Oh, ama kase. Oh, lazima zimeona wamefunga njia Strait of Hormuz yao. Isidi hapo. Lakini hao unajua watu wamekuwa wakisumbuana tangu kitambo hiyo. Ni shida inakwanga hawa Somali wanalisha hizo ngamia kwa shamba ya majamaa.
But sasa unajua hiyo kitu ilikuwa tu imecool until kuna huyu ni askari sijui ni wa DCI ama ni nani aliua jamaa ya taxi driver.
Kuja kuharibia nini zao. Taxi driver.
So venye alimuua
Alimuua jua nini?
sijapata info vizuri sana lakini alimuua.
Okay.
Huyo askari anaitwa Chalo.
Okay. Oh.
So for the whole of last week kulikuwa na maandamano Garissa town. Kulikuwa na mambo watu
Oh, ni ile story ya huyu madam alikuwa na ndio ilikuwa sijui madam akasema sijui hawataki kuona kuna watu wanafanya huko si ambao si wa nywele ngumu zote zitokee huko.
wakasema watu Wajaluo wakae kwao, Wakamba nini kitu kaa hiyo.
Oh, yeah. So hiyo ndio kitu imedrag hadi imekuja kukosi hii yenye wanasumbuana sasa.
Hata achana na hii yenye wamefunga sahi. Kuna clip fulani niliona last week na niliona last week, when was it? Ilikuwa kitu Friday ama Saturday. Kuna gari fulani zenye zinatokanga Nairobi ilikuwa inapigwa sana mawe ikipita hapo Mwingi.
Okay. Na makase.
So tena ndio hiyo nini Deputy IG Mr. Lagat alienda huko Sunday for ile meeting inakuwa ya community peace, hiyo ya kuleta amani.
Ameenda huko. Okay. Okay.
So sijui venye walimaliza leo ndio hiyo tumeamkia majamaa.
Wamefunga njia tena.
Kuna nasikia kuna boys wa 14 years pigwa risasi na majamaa wengine kaa saba hivi pia wametambarizwa. Hiyo ndio inafanya makase wamejaa ngori.
So wametambarizwa na mawalelo.
Wao ma pastoralists.
Oh.
So ni mbaya.
Itabidi nikate hapo. Nani huyo dem?
Kata kata bana hiyo kitu tuendelee.
Itakuwa imechukua.
Inaendelea, nimestop.
Utaikaa tu ushikanishe. Inaendelea tu obvious. Ama acha
Hebu angalia. Nataka kunipea kazi mingi ya kuedit.
iko 11 minutes inaendelea.
Inaendelea. 11 minutes.
Tumalize hiyo story ya Makase.
So majamaa pia hiyo sioni kama itakuja kuisha hivi karibuni.
Ni issue kubwa but unajua wasi huko entitled sana. Ni vichwa ngumu.
Maoria.
Huko entitled, ni vichwa ngumu watu. Kudeal na wao si rahisi.
Lakini itabidi tu gava imeingilia kati waone ni nini haswa inakosio ni
Wanafaa wamalize hiyo story unaonanga huko wananyamazianga hiyo story kidogo kidogo, unastukia tena imeanza tena. Wanakuanga wakisumbuana. Kwanza wao wamekuanga wakisumbuana story ya mashamba tangu kitambo sana. Juu hao wase huvukisha hizo mali. Unaona kama ile time ya kiangazi sasa wanavukishanga hizo stuff zao hizo nini zao zinakuja hapa zinakuja kuharibu fence vitu kama hizo.
ngamia.
Inaleta tu hizo ma issues tu.
So wacha tuone. Kitu ingine nimesikia nani?
Oh, kuna huyu jamaa mwenye ameshinda hii ni huyo mwenye amebreak ile record. Umeona?
Oh, sawa Sebastian.
Eh, Sebastian Sawe.
Nimeona amerecord hiyo ame nini ame break hiyo record ya Kiptum.
Oh, ilikuwa Kiptum.
Si yule mwenye baba yake anapiga nduru saa hii kwa mneti sijui hiyo hii nini hiyo shirika no, hiyo kampuni yenye Kiptum alikuwa anafanya nao nasikia ni kama hawakuwapea kichele na kama waliwapea ndogo, so ni kama anapiga hapo nduru za kuaminika.
Yaani inasumbua babake. Eh, eh. Oh. Mm,
Nimeona actually hii mvua yenye inanyesha maji imefurika huko hadi kwa hiyo nini ya Kiptum,
mm. Sasa nikuulize, wewe nikuulize.
hiyo kaburi.
Sasa ndo maana analeta shida juu maji imejaa huko.
Si analilia haki.
Haki gani? Sasa tutengeneze drainage kwako. Juu sasa ati unajua, acha kwambie, saa ingine kuna watu wakisaidiwa wanakuanga na entitlement. Yaani ufanye hizo vitu zote na state for free. Alafu tena unakuja kutuambia story. Maji. Sasa si maji inatuhusu na nini sasa? Hmm?
Sasa
Kuna watoto wananyeshewa kwa nyumba zao ndani na waongei.
Alikuwa unaona kuna hii kampuni nani alikuwa sijui najiita aje ya wazungu. Kuna hii kampuni nani alikuwa I think alikuwa brand ambassador wao.
Ni Nike kama ni
Ah, haikuwa Nike. Ilikuwa gani?
Ilikuwa itongaje? Huyu jamaa si ako na shares Manchester. Ama ni tunasema nani ama ni? Sio hiyo.
Sio hiyo. Unajua hii kampuni
Kwani Kiptum alikuwa sponsored na nini gani?
ndio hiyo jina nimeisahau. So
But unajua ina depend na venye walikuwa wamesikizana contract, ina depend.
kuna do walikuwa wamfanye nini?
Wamlipe juu hiyo nini ali break.
Wampatie juu kuna do tu walikuwa wamnini, si ndio wao walisimamiaga hiyo mazishi yake nini nini.
Eh.
So kuna do walikuwa wapeane, nasikia hawajapeana hiyo do, so ndio maana budake anapiga nduru.
Atapata tusiafuatilie kama kuna contract walikuwa wamesign, sana tafuta tu lawyer mnafuatilie.
Nimesikia nimeona babu amesema hiyo meza hiyo ODM kama hawatawekwa kama hawatatajwa mahali kama itavunjika.